Ninachotumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, njoo karibu tukujuze kile ambacho kimetufikia mezani kwetu. Taarifa kubwa kweli kweli ni kuelekea tarehe 15 ya mwezi huu wa sita mwaka 2025. Dabi ya Kariakoo ilipangwa kupigwa Benjamin Mkapa. Kunani moshi mweusi unatoka toka bwana kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo. Sasa kabla sijakujuza hatima ya dabi hiyo ya tarehe 15, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili wa chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Ndio, hii ni Data Sports. Mimi naitwa Cisco. Njoo sasa tukujuze kuelekea tarehe 15 ya mwezi huu wa sita. Ni dabi ya Kariakoo ilipangwa hivyo. Ikumbukwe ilipangwa baada ya tarehe 8 kutokea sintofahamu na dabi kuto kupigwa. Mengi amezuka kweli kweli, huku Kigogo akiwa anatajwa ndiyo ambaye alipiga simu na kutengeneza mchongo mzima wa Simba asiingie kufanya mazoezi ili tengenezwe propaganda na mchezo waahirishwe, huku Kigogo alifika mbali kweli kweli kusema ya kwamba yeye anajua namna ya kuyamaliza mambo haya ambayo ameanzisha. Sasa jambo likatoka huko likamia ndani ya TFF. Young Africans pia wakakumbusha na madai yao ya fedha, lakini taarifa zikufikie, taarifa uzipokee ya kwamba dabi ya Kariakoo imeota mbawa, dabi ambayo inatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 15, yaani Jumapili ya mwezi huu wa sita mwaka 2025, Benjamin Mkapa haitapigwa. Hizo ndio taarifa za awali ambazo zimetufikia. Uwezekano wa kupigwa dabi hiyo ni 20%, japokuwa kuna mvutano mzito kweli kweli kwenye mamlaka, huku wengine wakisisitiza mchezo huo upigwe ili kukamilisha ratiba na michezo uishi kwa wakati, lakini wako wanaosema hapana, tutaharibu ligi kuu ya soka Tanzania bara juu ya msimamo wa wananchi kusema kwamba hatuchezi, hatutashiriki na hatutakatwa pointi. Hayo ndiyo yaliyotufikia mezani kwetu. Sasa taarifa pia za ndani kweli kweli inaeleza ya kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wao wameshaandaa na umeisukuma vilivyo kweli kweli bodi ya ligi pamoja na mamlaka husika na kuwapa taarifa kwa nyakati tofauti tofauti ya kwamba ikitokea dabi haijachezwa tarehe 15 ya mwezi wa sita, basi wao hawatashiriki tena mchezo huo wenye nambari 184, na sasa watahesabu kwamba watabaki na michezo miwili. Kwa hiyo na wao wataanzisha mgomo hatuchezi. Na taarifa pia zinaeleza kwamba baadhi ya viongozi wa mamlaka wanaendelea kuambia wachezaji wa Simba pamoja na management yao kwamba waendelee kupambana mpaka pale mambo yatakapokuwa vizuri. Lakini Simba msimamo wao ni kwamba kama utaahirishwa mchezo huo au atashiriki tena mchezo huo ambao sasa mara ya pili utaota mbawa. Baadhi pia viongozi wanawajibu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwaambia hapana, na msifanye hivyo, kwa sababu ikumbukwe nyinyi ndiyo chanzo kikubwa na nyinyi ndiyo mliosababisha leo hii tumefikia hapa. Ingalikuwa mlijitoa kwenye hili, lakini tarehe 7 kuelekea tarehe 8 nyinyi ndio mlisema hatuchezi na tulifanya haya yote kwa ajili ya kuwafanyia. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mkae kimya, tena mnyamaze kimya ili mutoe hizo dhana na taharuki ambazo mnataka kuzianzisha. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo inaendelea. Sasa taarifa nyingine ni kwamba hata muamuzi ambaye amepewa kipenga cha kupuliza kwenye mchezo huo amekataa kwa sababu anaogopa lawama. Kuna mambo ambayo yanaonekana hayako sawa. Yeye mwamuzi amesema kama Young Africans watashindwa kuwa kamili gado, watashindwa kukubaliana na mamlaka, basi hawezi kwenda Kupuliza kipenga kama Yanga hawataingia uwanjani, kwa sababu hii itakuwa ni kafara na yeye hayuko tayari kutolewa kafara kwenye mchezo mkubwa wa maamuzi makubwa. Hivyo ameombwa achaguliwe muamuzi mwingine wa kuchezesha mchezo huo. Lakini sanjari na hayo, ziko taarifa pia nyingi kweli kweli zikiwa zinaelezea juu ya TAKUKURU. Damani mambo haya yameshakuwa makubwa kweli kweli baada ya klabu ya Yanga na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF kuzungumza mambo mengi kweli kweli ya madai na madeni, huku wadau mbalimbali wa soka wakioji namna ambavyo madeni hayo yanakatwa na namna ambavyo mambo haya yanaendeshwa. Lakini ziko taarifa inaonekana kwamba mamlaka huenda haina risiti kamili za namna ambavyo wameikata Young Africans madeni, na jambo ambalo Young Africans linawapa jeuri na kiburi. Na taarifa za ndani zinaeleza TAKUKURU wameshaanza kulifanyia kazi jambo hilo, na muda si punde watatia kambi kwenye makao makuu ya shirikisho kwa ajili ya kuanza kufanya uchunguzi namna ambavyo fedha hizo zimetumika. Ikumbukwe fedha hizi si za mtu mmoja, ni fedha za umma. Lazima pia taarifa sahihi zijulikane kwamba fedha ambazo zimeingia za wadhamini na fedha mbalimbali ambazo zinaingia kwenye shirikisho, je, zinafanya kazi stahiki ama kuna watu wanazitumia kinyume na utaratibu na kanuni ambavyo zinaelekeza kutumika fedha hizo. Sasa yote haya tutakwenda kuyajua, na taarifa pia zinaeleza wako viongozi wameshaanza kupata joto wa shirikisho na kuwaomba klabu ya Yanga kuzungumza haraka iwezekanavyo ili jambo hili liweze kuisha haraka na limalizike haraka mno. Na bado viongozi wa Yanga inaonekana wamekuwa na ngumu kweli kweli kama siku kaza kamba, kwa sababu hili jambo wao hawataki masara masara, na hivyo ndivyo ambavyo shughuli inaendelea kuwa. Sasa nikwambie tu ya kwamba endelea kukaa karibu nasi kwa sababu sisi tunaendelea kukupa taarifa bora za michezo na burudani. Mimi naitwa Cisco, ni MC mzuri kweli kweli, unaweza kunitafuta ili tukafanya sherehe yako iwe nzuri bora na bomba, tukafunga system ya music nzuri, lakini tukafunga TV nzuri ukumbini, bila kusahau tunaweza tukakupatia picha pamoja na video zenye ubora wa hali ya juu. Na kama itoshi bwana, jambo nzuri mno, tunaweza kukupatia ofa ya meds 6 ili sherehe yako inoge, bila kusahau champagne 6 na alkadhalika tunaweza kukusogezea na gari aina ya Range Rover ama Discovery 4 ili sherehe yako endelee kuwa nzuri na bambe kweli kweli. Unaweza kunicheki kupitia nambari yangu ya simu ya 0782055044 ni 0782055044. Ndio taarifa mpaka sasa pia zinaendelea kueleza kwamba mamlaka hawajaweza kuwajibu klabu ya Yanga juu ya kile ambacho walikipeleka. Ikumbukwe Young Africans walipeleka barua na katibu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya Wilfred Kidao alihitaji kuzungumza na CEO wa klabu ya Yanga, lakini CEO wa klabu ya Yanga alimjibu ya kwamba tuwasiliane kwa njia official, kwa maana niandikie barua ama email na mimi nitakujibu, kwa maana sisi tunachokitaka ni pesa. Lakini Yanga pia wamesisitiza kwenye jambo lao kama TFF watahitaji waketi na kuzungumza nao, basi wazungumze kwa herufi kubwa, kwa maana ya kwamba kuwepo na mamlaka husika kwa maana TRA, TAKUKURU pamoja na jeshi la ulinzi na usalama, ili mambo hayo yawe mwake mwake. Lakini mpaka sasa TFF wanajiuliza ni kwa namna gani wanaweza kuwajibu klabu ya Young Africans kutokea Dar es Salaam Tanzania. Hivyo naendelea kusema Young Africans anaendelea kujibebea pointi muhimu kweli kweli kwenye haya mambo ya dabi, na Young Africans kwa sasa pasio na shida wala shaka kuna dalili nzuri kwa upande wake, na ndio maana taarifa rasmi nilikwambia huenda dabi isipigwe tarehe 15, na uwezekano huo ni mkubwa kweli kweli. Watu wanapanga nini kifanyike, lakini nakupa hii nyingine exclusive ya kwamba mchezo huu wa dabi utaundiwa tume ndogo kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi wa kile Young Africans wanachokidai. Baada ya siku kadhaa uchunguzi utatoka na watu wawajibishwe, lakini si madai yote ya Yanga. Kuna madai ya Yanga ambayo yanatakiwa yafanyiwe uchunguzi ya muda mrefu na mengine yanatakiwa yatekelezwe kwa muda mrefu, hivyo yale hayatapewa kipaumbele, lakini yale matatu yatapewa kipaumbele ili kuwaridhisha wananchi kwa maana ya Young Africans, lakini pia kuhakikisha mambo yanaendelea kuwa mazuri katika soka la Tanzania. Ikumbukwe Young Africans Ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi, zina msuri kweli kweli, na watani wao wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika mambo ni mazuri. Mimi sina la ziada. Mchongo mzima wa sauti umesimamiwa na Paco Mnyama. Kwa heri.